Bana, shukrani sana Mtongo Nguvu ambaye tayari umekwisha kubonyeza hiyo bata nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, lakini pia imejitokeza alama ya kengele, utakuwa umebonyeza pia utakuwa umejihakikishia kuwa moja kati ya wanafamilia wakubwa wanaoifuatilia Data Kubwa Online, sehemu pekee ambapo unajipatia zile exclusive mbalimbali ambazo huwa zina happen mitandaoni kote. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakujuza kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Kwa hiyo kama huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza hiyo bata nyekundu ili kuungana na sisi katika uchambuzi pamoja na taarifa za kina ndani ya Data Kubwa Online. Nikufahamishe kwamba kama umeingia Instagram utakuwa umekutana na zile comment za Rick Ross, namzungumzia mtu mzima kutokea kule nchini Marekani, msanii wa muziki kutokea nchini Marekani Rich Forever, lakini pia wengi wanamuita Rick Ross kutokana na ubonge wake, lakini pia kutokana na muziki ambao amekuwa akiufanya, watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kina manoma, na of course ni moja kati ya mabalozi wa kinywaji cha Belaire kutokea nchini Marekani. Kama nakumbuka, Hamisa Mobeto alishawahi kufanya interview live kupitia Instagram yake pamoja na mmiliki wa Belaire, mmiliki wa kampuni ya Belaire, wakazungumza mambo mengi kina manoma. Lakini pia moja kati ya swali ambalo aliulizwa, alisema kwamba aliulizwa kuhusiana na Rick Ross kwamba anamkubali, akasema kwamba anamkubali kinoma, na ndo akatangaza kufanya naye. Alisema kwamba anatamani kufanya naye kazi siku moja, umeona bana, kwa sababu amekuwa akimzimikia na issue kama hizo hapo. By the way, alizungumza mambo mengi sana, lakini pia kuanzia siku hiyo basi Rick Ross akawa akiwa na comment sana kwenye picha za Hamisa Mobeto. Kama umekuwa ukifuatilia picha za Hamisa Mobeto, kwenye comment nyingi kule lazima kwamba Rick Ross utaona ana comment pale, anaike emoji ya love na issue nyingine kama hizo. By the way, wengi wakiwa wanajiuliza maswali kwamba mshikaji ni kwamba amezimikia penzi la Hamisa Mobeto, mrembo kutokea nchini Tanzania ama la. Lakini pia maswali yakawa ni mengi kwamba inakuwaje issue hapo ina happen. Kupitia ukurasa wa Instagram leo amethibitisha hilo Hamisa Mobeto kwamba rasmi yuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rick Ross, Rich Forever, msanii na nguli wa muziki kutokea kule nchini Marekani. Kupitia Instagram, Hamisa Mobeto aliposti video akiwa kwenye yacht, nazungumzia huko nchini Zanzibar, akiwa anakula bata, unaona bana. Na kwenye video hiyo background, nyimbo ambayo ilitumika ni nyimbo ya Rick Ross ambaye amemshirikisha Drake. Ni moja kati ya ngoma kali kinoma, na ndo Hamisa Mobeto aliitumia kama background, unaona bana. So utagundua kwamba kuna uhusiano ambao sasa hivi upo hapo kupitia posti ambazo Hamisa amekuwa akiziposti mara kwa mara, lakini haikuishia hapo. Nikuthibitishie kwa hili ni kwamba Rick Ross kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video hiyo ya Hamisa Mobeto, umeona bana, akamtagi pale Hamisa Mobeto, lakini pia kwenye comment ambayo kwenye comment upande wa posti ya Hamisa Mobeto kuna comment ambayo baada ya kuposti video hiyo sasa Rick Ross alikuja aka comment akaandika kwamba mine, umeona bana, aliweka hashtag mine, akaka alama za star star hivi, umeona bana. Hamisa Mobeto hakukawia, alikuja kureply na kuandika kwamba only yours, akaweka emoji ya love, umeona bana, na makisi kibao. Ni kwamba sasa hivi huenda kuna uhusiano ambao upo wa kimapenzi kati ya Hamisa Mobeto pamoja na mtu mzima Rick Ross, kwa sababu Rick Ross sasa hivi bana, mshikaji yuko single, alikuwa na mpenzi wake fulani hivi ambaye ni mwanamitindo, lakini pia ni rafiki yake na Hamisa Mobeto. Kuna kipindi ambacho aliwahi kumvisha pete ya gharama sana, kama umekuwa ukifuatilia utakuwa umegundua kitu kama hicho hapo by the way. So ni moja kati ya pete ambayo alivalishwa mrembo huyo, lakini walikuja kuzinguana baadaye. So sasa hivi ni kama Rick Ross anamnyemelea Hamisa Mobeto, umeona bana. Huenda tukapata kapo nyingine ya nje ya nchi, ukiachana na Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, tukapata hili la Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto. Huenda ikawa ni moja kati ya kapo nzuri kina manoma, kwa sababu sidhani kama kuna mwanamke ambaye Hatamani kumpata mwanaume ambaye ana mtonyo, una bana, anaweza kumhudumia na maisha yakawa mazuri zaidi, pamoja na kulabata, kwa sababu ukimwangalia Hamisa Mobeto of course ni moja kati ya warembo ambao kiukweli sio wa mchezo mchezo, na ni moja kati ya wanawake ambao wanatazamwa zaidi na baadhi ya wasanii wengi wa kiume kutoka nchi tofauti tofauti, wengi wamekuwa wakimzimikia, lakini pia ni moja kati ya, naweza kusema ni moja kati ya mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Osama Monde Chibo Bin Laden, Simba wa WCB Wasafi, kwa sababu tayari alishamzalia mtoto mmoja ambaye anaitwa Dylan, mtoto wa kiume. Na hili ilikuwa ni kwa siri siri sana, ilikuwa ni siri siri sana kwamba wako kwenye mahusiano Hamisa Mobeto pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia baadaye walikuja kuachana na sasa hivi mwanamke huyu yuko single, japo kulikuwa kuna zile skendo kwamba anatoka na Freddy Vunjabei, moja kati ya wauzaji wa nguo maarufu zaidi nchini Tanzania. Tetesi zilikuwa ni nyingi kwamba Freddy Vunjabei pamoja na Hamisa Mobeto wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini naweza kusema kwamba walikuwa wame wrong ama zile zilikuwa ni skendo tu. Lakini pia hili la Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto huenda ikawa ni historia ambayo ni ya ukweli kabisa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nimeangalia ama nimefuatilia hizo posti zake Hamisa Mobeto kwenye ukurasa wa Instagram, komenti nyingi sana Rick Ross amekuwa akionyesha kaupendo fulani hivi, japo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inawezekanaje. Kama unakumbuka, nikukumbushe kuna posti ambayo aliwahi kuiposti Hamisa Mobeto kupitia tena ukurasa wake huo wa Instagram. Rick Ross akamwambia kwamba ni time ya kuja Marekani kuja kujivinjari, lakini pia Hamisa Mobeto akamwambia kwamba nachukua mizigo yangu yote na kuja huko Marekani. Umeona bana? So ikawa ni story ambayo imeenda viral kinoma, lakini baadhi ya watu tukawa tunajiuliza maswali, inakuwaje Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross inakuwaje huko kwenye mahusiano ya kimapenzi live live hivi, umeona bana? Na issue nyingine kama hizo hapa by the way. Lakini pia sasa hivi tumepata uthibitisho kwamba sasa hivi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross, moja kati ya wasanii ambao ni hatari kinoma noma. Ameshawahi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Waka Waka. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri, japo ilifungiwa video yake kutokana na maudhui ambayo yalikuwepo katika video ile. Sasa tutegemee kumuona Hamisa Mobeto akitimkia nchini Marekani kwenda kulabata na mtu mzima Rick Ross, kwa sababu kuna asilimia kubwa kama sio 80 ni 90 ama 95 watu hao wawili wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Amekuwa akizibrandi pia kinywaji cha Belaire, moja kati ya kinywaji ambacho alikuwa akikibrandi pia Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi design kama amekausha, sio balozi tena wa Belaire, na hii ilikuwa ni kupitia ile ngoma yake ambayo alikuwa amemshirikisha Rick Ross Waka Waka. Diamond Platnumz kuanzia kipindi kile alikuwa ana brandi sana kinywaji hicho cha Belaire, na sasa hivi akibrandi tena, japo Hamisa Mobeto kama nakumbuka kwenye ile interview walizungumzia mambo mengi ya kibiashara, huenda labda akawa amepata shavu la kuweza kubrandi kinywaji hiki cha Belaire. You never know so tusubiri tu tuone kwamba ni kipi ambacho kita happen kati ya Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross, kwa sababu tayari tetesi ni kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Inasadikika hivyo, na tusubiri tuendelee kuona ni kipi ambacho kita happen, kwa sababu lisemwalo lipo, kama halipo basi lazima litakuja. Na kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni dhahiri kwamba wawili hawa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu viashiria ni vingi, kuanzia comment, ukienda kwenye Insta story ya mtu mzima Rick Ross ameweza kumposti, umeona bana, na hatuwezi kujua kwamba DM wanazungumzia mambo gani, japo kwenye comment live live Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross wanajaribu kuonyesha na kuweka watu attention kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hakikisha kama unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali ambazo huwa zina happen ndani ya Data Kubwa Online. Mimi naitwa Dizon TZ, the real gentleman. Shout out for you ambaye tayari umekwisha kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Nitakujuza ni kipi ambacho kitaendelea kama nitaendelea kupata taarifa za wawili hawa, Hamisa Mobeto pamoja na mtu mzima Rick Ross.